Hal tadrun man alladhi amara bi'ifa'i al-lihyati wa qass ash-shawarib? Je, mwajua ni nani aliyeamrisha kuweka ndevu na kupunguza sharubu? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala: دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم مجوسي وقد حلق لحيته وأعفى شاربه. Aliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bwana mmoja mmajusi, muabudu wa moto, katika wafuasi wa Kisra, raia wa Kisra, akiwa amezinyoa ndevu zake zote na kuacha masharubu marefu. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wayhak man amaraka bihadha? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ole wako wewe, ni nani aliyekuamrisha jambo ovu kama hili ulilofanya? Qala amarani Kisra bihadha, Kisra ameniamrisha kufanya jambo kama hili. Faqala sallallahu alayhi wasallam lakin rabbi amarani biihfa'i lihyati wa qass sharibi. والحديث صححه العلامة الألباني رحمه الله تعالى. وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم كره أن ينظر إليه. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukia kumtizama yule mtu sura yake ilivyokuwa, kisha akamwambia lakin rabbi, lakini Mola wangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala amarani biihfa'i lihyati, ameniamrisha mimi kuweka ndevu, wa qass sharibi, na nipunguze sharubu zangu. Kwa hivyo aliamrisha kuweka ndevu ni Allah subhanahu wa ta'ala, aliamrisha kupunguza sharubu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.